Karibu sana kwenye Sinia. Ni Jumamosi nyingine nzuri tamu kweli kweli, tupo tukiwa tuna enjoy. Nipo SJ Beauty hapa saloon, ambako nimekuambia ukitaka kurelax na kuweka miguu yako sawa, mikono yako sawa, basi hili ndio eneo maalum ambalo unaweza ukafanya. Kwa hiyo mimi leo Hanifa nimemwalika hapa, nikaambia Hanifa, wewe njoo upate ofa yangu hapa ya kuweka miguu sawa. Huku tukiwa tunapiga story kwenye Sinia. Kumbuka Hanifa ana nyimbo yake tamu kabisa, lakini ilikuwa video hakuna. Ishu we ishu pambe, lakini naambiwa video ipo sasa hivi tayari. Mwite Jike la Chui. Mambo
Poa, za kwako vipi?
salama mzima?
Mzima memo?
Mama jambo na wenzie huko.
Hawajambo.
Hebu twende kwanza ishu.
Ishu pambe. Unaona mambo ya ishu pambe ndo kama haya tena.
Ndio, twende.
Na wataipu yangu bado bado bado, na kama yupo labda
Bado nchi za Ulaya. Hey. Wataipu yangu bado tena bado sana, mtamtengeneza we, mtampa mkiki we, mtamuweka tu ndo Sakina we, lakini wataipu yangu bado
bado sana, na kama yupo labda nchi za Ulaya, labda ungekuwa mzuri, najua tungeshindana mimi na wewe.
na kama nchi za Ulaya ndio.
Viguu vyako vya mbuni hadhi hatukufanana mimi na wewe.
Ndio
Pande zote naita mie mvuto nao.
tena. Habari ndio hiyo, mvuto ukiwa nao unatamba tu, na mvuto ukiwa nao unaingia popote, unajidai kwa nafasi yako. Wacha waponde, wacha wapambane, wacha wapambane kukushusha wewe, unasimama imara, na kama ipo basi ipo tu. Lakini wataotaka kukufananisha na type yako waambie yupo labda Ulaya huko, lakini hapa bado sana. Nipo naye leo Jike la Chui. Niambie mambo vipi?
Mambo poa.
Mji ukoje huo?
Yaani mji mimi nauona uko hivi, uko moto.
Uko moto.
Si unaniona mwenyewe?
Moto sana.
Nimetulia, sina tatizo.
Una neno. Kombolela vipi? Melibutua nasikia saa hizi limerudi katika
Kombolela imerudi na watu, kuna app ambayo wanaweza wakaipakua huko wakaangalia kwa wale ambao walikuwa wamekosa, na tunarudi tena kwa season 2.
ndio.
Wakae mkao wa kula lini na siku gani? Naomba watufuatilie sana kwenye Instagram zetu na sehemu tofauti tofauti.
Mnarudi tena kivingine.
Tunarudi tena kwa vishindo, sijui unanielewa?
Ndio.
Bosi wangu Abduli hana mbambamba.
Hana mbambamba.
Amenyoka
Amenyoka yuko hivi kama rula. Hana neno.
kama rula kabisa.
Wakati ambayo najua ulikuwa wewe sio mwigizaji, ukaingia huko kutokana na nyimbo zako. Na sasa baada ya Kombolela kidogo pamekaa pametulia. Kuna watu wengine wamekufuata au?
Promise ni nyingi kwa sababu unajua kuna wengine labda walikuwa wana kazi zao lakini bado zipo wanaandaa. Yaani nikikwambia appointment ni nyingi sana ambazo nimezipata. Kwa hiyo yani nawasubiri wao mabosi waniambie, yani kama si chini ya watu 7 wote ambao wana program zao
Ndio. Ili unataka kuingia mazima kwenye uigizaji?
mazima kabisa. Yani mimi nikiingia sehemu siingiagi kidogo kidogo, naingia mazima, lakini simaanishi kwamba taarabu nimeiacha.
Unaingia sana.
Taarabu ndio imenifanya niingie kwenye Bongo Movie.
Okay. Nimeona kwamba ile Dunia Ndogo ambayo ilikuwa group ya taarabu kupitia kikundi chenu cha Kombolela, kama bado mnafanya kazi za kufanya show za taarabu wakati ilikuwa ya maigizo.
Tunafanya kwa sababu unajua maoni ya watu, watu wanapenda. Hanifa, tunataka sijui Dunia Ndogo iwepo. Dunia Ndogo ilikuwa ya Kombolela, lakini sasa hivi inafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Watu wakituhitaji kwenye maharusi tunakwenda. Wakituhitaji sehemu yani tofauti tofauti za burudani, sisi tupo. Kabisa kabisa.
Nimeona mnafanya mpaka mnatoka. Kwa hiyo mtu akawahitaji mnapiga, mnaenda kwenye ile Dunia Ndogo Modern Taarab au unaenda kama Jike la Chui na watu wako?
Inategemea mtu ananihitaji kivipi. Akinihitaji niende kama Dunia Ndogo tunaenda crew nzima. Lakini akinihitaji Jike la Chui kama Jike la Chui, kwa sababu mimi na mambo mengi. Na ukinialika nakuwa na mambo mengi, nakuwa naimba taarabu, ni MC, mjasiriamali mdogo mdogo, ukitaka mambo ya manukato, mambo ya udi.
Udi nimeona unauza leo.
Aludi bibi chetezo.
Iko wapi sasa?
Naombeni jamani, vyetezo vyangu nimeviweka wapi?
Chetezo, umeona mambo hayo?
Nimeona dada.
Nauza vyetezo aina tofauti tofauti vya umeme na vya makaa. Na sasa hivi unapata makaa special kabisa.
Ndio.
Umeshanifahamu eh?
Wewe tena na udi wako Hanifa Maulid.
Na udi wangu ndo kama huu hapa.
Jike la chui.
Umeona? Umeona udi huu? Udi ya Smilati.
Pambe tu.
Umeona? Umeona eh? Maridhia kabisa. Mtoto wa kike lazima unukie.
Hatari, hatari, hatari. Ndio.
Mtoto wa kike nyumba yako inukie.
Kabisa.
Umeona eh? Mambo haya.
Wafunde kidogo, wafunde.
Mtoto wa kike lazima unukie.
Watoto wa kike ambao mguu wengine hivi hivi mtu pananuka nyumbani.
Hasa wewe ambao Wanandoa, yani msinuke, msikubali kunuka vundo. Unanuka vundo ili iweje? Pendeza mtoto wa kike, koga, watoto wako watakate, nyumba yako iko safi.
Koga.
Yani hata ukikaa chini umemaliza kazi zako, ushafusha udi, unaangalia TV, mtu hata kigonga akija anasema kweli ana kiasi, upumzike.
Kuna mwanamke humu.
Unapumzika hujakoga? Si umenielewa?
Hanifa, nina swali.
Ndio.
Chungu lakini tamu.
Karibu.
Chungu lakini lazima imezwe. Nilikuwa nakuona na shemeji mmoja hivi. Shemeji huyo kila unapoenda yeye yupo. Kila mtu alimuita jina lake. Wengine Samboy, wengine wakasema yule ndio shemeji yetu, wengine barua ishatoka ataolewa. Wengine yule meneja tu. Wengine kila mtu alisema lake. Handsome boy yule yuko mbona siku hizi sikuoni naye?
Yaani nikwambie kitu kimoja, hakuwa shemeji yako. Yule alikuwa meneja. Si umenielewa? Na kama alikuwa sijakutoa kwenye reli, nakwambia ukweli.
Hanifa, umenitoa kwenye mchezo.
Shemeji ambaye mmeshachukua ubani, mmefukishwa ubani, mmeozeshwa, Dasakina ushakula mahali.
Sijala bado.
Sasa ya nini yawe shemeji? Sio shemeji, bado jimbo liko wazi.
Kwa hiyo jimbo liko wazi?
Mimi sasa hivi nina meneja wangu mwingine, ipo siku nitamtangaza rasmi. Lakini si mbaya kama natambulisha wimbo wa video mpya, naweza kusema.
Ambayo yeye pia alikuwepo kwenye mkono wake.
Hapana, hakuwepo.
Hakuwepo.
Umeona eh? Si mbaya nikamtambulisha meneja wangu mpya anaitwa Salehe Classic.
Sale Classic ndio meneja wako mpya.
Meneja wangu mpya ndo ambaye ananisimamia mambo yangu, kazi zangu, mdogo wangu ukweli, miaka dahari. Yule mimi najua na naye siku nyingi sana.
Namjua. Ndio.
Umenielewa, analielewa kazi zangu. Mara nyingi alikuwa akipendaga nikienda stage, anapenda yani watu wote anawaona, lakini anatamani amuone Hanifa tu kavaa kitu gani.
Ndio.
Umeona enzi hizo. Na yule mtoto yuko smart siku nyingi, yuko vile vile msafi.
Hizo. Habari ndio hiyo. Haya, turudi sasa. Hanifa sasa hivi ametoa nyimbo zake, akatoa na nyimbo lakini kukawa kimya kidogo. Mpango sasa hivi ukoje naye?
Mpango upo kwa sababu sasa hivi nimetanguliza kwanza hii video kwa sababu ilikuwa vile wadau wangu, jamani Hanifa Jike la Chui, video iko wapi? Nshupambe, nshupambe. Hii hapo sasa tunaiona. Umeona sasa hivi naleta nyimbo mbili double.
Sijaja bado kwenye issue pale video. Nataka tu tuongelee Hanifa na kama yuko kwenye bendi au kama yuko peke yake, alafu tutakuja kwenye video ambayo imetuleta leo.
Hanifa kama Hanifa najitegemea mwenyewe. Umeona, najitegemea mwenyewe, lakini ukija katika upande ambaye labda mtu ananihitaji Hanifa niimbe live, inawezekana. Dunia ndogo ipo, tunakuja tunaimba. Ukimtaka sijui Malkia Mweusi atakuwepo, ukimtaka sijui unajua kuna wengine wanamuhitaji Jike la Chui, wanamuhitaji aje aimbe live, lakini sasa mbona Hanifa yuko katika bendi? Vitu vinawezekana. Umenielewa? Wapigaji wapo, waimbaji wapo, na mimi mwenyewe nipo. Jahazi linakwenda, lina tatizo lolote, yanakuwa ng'ari ng'ari.
Mambo yanakuwa ng'ari ng'ari. Kwenye video siku hizi kila mtu anajimwamba fai kivyake. Mwingine mimi ya kwangu hiyo najua nilienda South afu nikapanda South nika helicopter pale na nini, alafu nikaenda zangu kwa hivi kwa kona kwa nini, jumla kama milioni 38 hivi. Unajua kama dola ukipiga maximum you know and what what what. Unajua wig yangu iliyovaa weaving unajua you know pale niliagiza kutoka kule kama milioni 2,500,000 hivi, pamoja na pedicure manicure, jumla kama nilivaa kama milioni 58 mule. Wewe vipi? Tuambie.
Mimi kiukweli video yangu imegharimu sijui kuvaa, sijui nani watu wa kamera, kuna nyumba za watu tumezitumia, kuna chakula watu wanakula, usafiri, kuna vifaa tumevitumia hapo, maanake tulikuwa tunachoma mandazi, tunanunua, umenielewa?
Na kila kitu.
Yaani kiukweli nimetumia kama milioni 5,800,000.
Milioni 5,800,000 kula tano. Na tarabu jamani imepanda bei. Tumetumia milioni 5 na ukutaka mbambamba.
Sikutaka mbambamba, saluni sijui nini nini, takataka zote.
Umefanya umo.
Ukizingatia watu wa taarabu tulikuwa tunachukua video zetu Siwezi kulaumu sana kwa sababu hata video zangu za zamani ziko kizamani, lakini tunapokuja lazima niseme kwamba nimeweza.
Hongera sana. Mimi nataka useme la kumalizia ili tuende tukaione video ya Ishu Pambe rasmi leo kwenye Ng'aring'ari ya Clouds TV.
Mimi napenda kuambia kwamba wadau wangu, wateja wangu, nilikuwa naomba muangalie Ishu Pambe. Baada ya hapo kuna kitu kizuri kabisa ambacho kinakuja. Ni kitu gani hicho? Na nyimbo hizi mbili. Wadau wangu unajua wanapenda sana niimbe slow.
Ndio.
Wanataka waone test yangu ya slow ikoje. Maana yake washazoea ile na foka foka kama R&B.
Ndio.
Nitakuja na nyimbo ya mchaka mchaka kama kawaida yangu, maana yake yani kila nikifikiria slow naona kama vile huku mipasho inanidai sana yani.
Kwa hiyo unarudi kwenye mipasho.
Mipasho naendelea na pia nitatoa slow moja.
Sawa. Mimi nataka swali la kizushi moja tu. La kawaida kabisa, usinune wala usitabasamu wala usicheke, fanya unavyojisikia kufanya nitakavyokuuliza.
Karibu.
Ili la kizushi lipo mtaani. Nasikia waimba taarabu wengi wengi, dada yenu kaka yenu Harmonize ndio mnaenda kupanda stage, lazima mfanye moshi mwingi alafu mnapanda stage.
Yes.
Lakini yani jeshi, yani kwamba hatuwategemei, yani pale unavyowaona ambao mnatuona taarabu zamani tulikuwa tunajua mambo hayo ni hawa huku wa Bongo Flava, kumbe nasikia na nyie mna kama Harmonize.
Hapana, hicho kitu sidhani.
Alafu mkifika pale ndio kama bado ipo labda nchi za Ulaya. Nasikia wengi wengi mpo pale. Nimetajua list yenu mko kama watano sita hivi.
Na mimi nikiwemo.
Wewe upo?
Funguka Dasakina.
Mpo wengi wengi tu.
Na mimi nikiwemo.
Wengi wa taarabu, yani wote tunawajua ile ya huku cream yote karibia.
Haki ya Mungu kiukweli, mimi binafsi situmii hivyo vitu. Umenielewa?
Ushavijua kwanza?
Nishavijua.
Kohoa basi kama Harmonize.
Yeshi.
Twende moja kwa moja tukaipate Ishu Pambe kutoka kwa Hanifa Maulidi. Nilikuwa ni sinia na leo nilikuwa na yeye, tumeongea mengi sana. Wana mambo yao hawa, nasikia moshi mwingi, lakini sisi tulikuwa tujua kwenye tabu ambayo hamna. Kumbe nasikia yapo bwana, wacha libaki nalo kwao, watajijua wenyewe.